Stori ya hii movie inamuhusu mwanadada muigizaji mashuhuri wa kuitwa Goldie. Goldie yuko katika interview hapa, anaulizwa angependa mume wake mtarajiwa awe wa namna gani? Basi Goldie akamiminika na kusema kwamba anataka mume wake mtarajiwa awe mtu smati, mwenye akili za maisha, mwenye upendo, pia mwenye kujiamini bila kukosa kipato, awe na kipato na uchumi wake uwe vizuri. Na akasema kabisa kwamba yuko single, lakini kwa sasa yuko busy sana na kazi. Maneno haya akiwa anayaongea yuko live kabisa katika televisheni. Sasa kuna kijana hapa wa kuitwa Tony au Engineer Tony yuko anamtizama mrembo hapa akiwa anasema sifa zake anazozihitaji. Huyu Tony akasema kabisa kwamba anampenda sana Goldie na Goldie ndiyo mke wake mtarajiwa. Goldie yuko anaongea na meneja wake wa kuitwa Grace. Grace ni meneja na pia ni rafiki wa Goldie. Wako wanaongea hapa. Mazungumzo wanayoongea hapa ni kwamba meneja huyu anamwambia Goldie kwamba yeye apambane kutafuta tu pesa. Kwa upande mwingine, huyu Goldie yeye anahitaji mahusiano, anahitaji ndoa. Anasema pesa sio kila kitu, ana uhitaji wa mwanaume katika maisha yake. Sasa kwa upande mwingine, huyu meneja Grace anamwambia rafiki yake Goldie kwamba yeye alipitia wakati mgumu sana katika ndoa yake, hivyo anaogopa ndoa sana. Sasa Goldie akawa anamwambia rafiki yake, usiseme hivyo, ndoa sio mbaya, najua ulipitia wakati mgumu sana katika ndoa yako iliyopita, lakini kuna watu wanaenjoy katika ndoa zao na wanafurahia ndoa, na mimi nahitaji kuexperience ndoa katika maisha yangu. Leo Goldie amepata project ya kwenda kutangaza katika kampuni ya ujenzi. Sasa alipofika hapa akakutana na huyu jamaa Tony. Tony akajitambulisha kwamba yeye ni engineer na yuko hapa anasimamia hii project hapa, lakini huyu Goldie hakumzingatia sana huyu jamaa, akawa ameenda kufanya kazi yake iliyomleta hapa, na huyu jamaa Tony akawa anataka apate picha na huyu bibie Goldie kwa sababu huwa anampenda, ni crush wake, yeye anamtamaniji sana, lakini ndio hivyo hakupata hata nafasi ya kupiga picha na bibie huyu Goldie. Tony akiwa yuko nyumbani kwake akasikia hodi. Sasa ghafla akaenda kuchukua chuma hiki bastola, akawa anaangalia mazingira ni nani. Alipohakiki akaenda kusogea katika mlango na kufungua huu mlango, akamfungulia. Sasa aliyetokea hapa ni binti yake Messi. Huyu ni binti wa huyu jamaa. Sasa Tony akawa anamuuliza binti yake, umekuja na nani? Baba, mama amenileta. Basi huyu jamaa akamuuliza binti yake, ina maana mama yako amekuleta hapa afu akaondoka akakuacha getini peke yako? Binti huyu akamwambia baba yake kwamba mama hakutaka kuona sura yako, ndo maana ameniacha hapo getini. Tony akachukua simu na kumpigia mzazi mwenzie, hawana maelewano mazuri kabisa. Akamwambia, yani wewe ni mama gani unamwacha mtoto wako usiku getini, hakuna hata usalama wowote? Afu yeye akaondoka zake, na akamwambia wewe sio mama mzuri, yani huna malezi mazuri kabisa kwa binti yangu, umelelewa vibaya kwenu, ndio maana mpaka sasa hivi hujapata mwanaume wa kukustili, hakuna mwanaume anaweza kuoa wewe. Basi huyu mwanamke akamwambia huyu mzazi mwenzie, sikiliza wewe mwanaume mpuuzi, yaani unavyoongea tafikiri wewe umekamilika, una matatizo kibao, ndio maana mimi nimekuacha. Hebu naomba uniache tafadhali, muangalie mwanangu vizuri, usinichefue. Akamkatia simu Tony. Leo bibia Goldie yuko katika interview. Sasa wakati akiwa yupo kwenye interview, huyu mtangazaji akatoa namba watu wapige waulize maswali tofauti tofauti kwa huyu mwigizaji. Sasa Tony akawa amepiga simu na akauliza swali, akamwambia huyu bibie Goldie, kwani huchoki? Sasa wakawa wanajiuliza Hachoki kivipi? Yani huyu bibia hachoki kivipi? Basi akamwambia huchoki kuwa katika akili yangu siku nzima, yani unanichanganya muda wote na kufikiria wewe. Sasa huyu jamaa moja kwa moja akaeleza hisia zake redioni, na ikapelekea mpaka watu tofauti tofauti wakawa wanapiga simu studio kumtetea na kumpigia debe Tony, Engineer Tony apewe nafasi katika moyo wa bibie huyu Goldie. Na uzuri kuhusu Engineer Tony, alikuwa na maneno mazuri, maneno matamu kwelikweli ya kumfanya mwanamke yoyote yule alainike, na akawa anaomba sana date ili apate kuonana na huyu mwigizaji. Meneja Grace anamuuliza Goldie amwambie kulikoni, maana mada ya sasa hivi ni kila mtu anaongelea kuhusu huyo mtu ambaye amempigia simu wakati akiwa studio kwenye interview. Sasa huyu bibia Goldie akasema huyo kijana anaonekana ni mstaarabu, ana upendo, yani ana maneno mazuri sana yamenifurahisha. Alafu huwa ananitumiaga kumbe message DM, nimefungua message zake huko Instagram ni nyingi, na amenitumia hadi na picha ya binti yake. Binti yake ni mrembo, ni mzuri sana. Sasa huyu bibia Goldie ni kama vile kaanza kumfungukia kiaina vile, yani yule Engineer Tony. Sasa message mbalimbali yule jamaa engineer akawa anatuma yani kwa huyu bibie, anamwambia ho, na kufikiria tu muda wote, yani nimekuota, yani hivyo, yani akanamtumia meseji nzuri nzuri za kumfanya huyu bibie avutiwe zaidi na Engineer Tony. Goldie akiwa kazini akapokea maua kutoka kwa Anthony. Yani huyu jamaa engineer yuko mswiti kweli kweli yani, na huyu bibi akawa anafurahia hiyo treatment ambayo anapata kutoka kwa Engineer Tony. Sasa yuko hapa anapiga story na meneja wake. Meneja anamwambia Goldie, haisi safari hii umeokota dodo chini ya mpera rafiki yangu. Sasa wakati huu huu akawa amepokea video kutoka kwa huyu Engineer Tony ikimwambia kwamba anampenda sana, muda wote anamfikiria tu huyu bibie. Basi huu jamaa akawa anatumia maujuzi yake yakawa yanamchanganya sana akili huyu mwigizaji maarufu kweli kweli. Yani Engineer Anthony yuko site hapa, yuko anafanya majukumu yake. Sasa mmoja wa wafanyakazi wake akamfata akimuomba ofu siku ya kesho, maana ana dharura sana. Basi huyu jamaa akamwambia, acha uvivu wewe, ndo staili zako hizi, hebu chapa kazi bana. Ofu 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 gani? Hebu achana na mimi bana. Basi huyu Engineer Tony akamepokea simu. Kupokea hivi simu, aliyempigia ni yule mwigizaji bana. Alivyojua kwamba ni Goldie ndiye aliyepiga, basi akafurahi, yani akawa amefurahi sana, na Goldie akawa amempa nafasi huu jamaa waende date pamoja, yani waende kufahamiana vizuri zaidi. Basi moyo huu jamaa ukawa umefurahi vibaya mno, yani mpaka kupelekea kumwita huyo mfanyakazi wake na kumwambia, wewe si umeomba off kesho, sasa nakupa ofu ya siku 3, nenda bana ukafanya mambo unayajua wewe huko. Yani mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke mwigizaji mkubwa hapa Nigeria amenipa nafasi mimi. Basi ilikuwa ni furaha sana kwa upande wa Engineer Anthony. Siku ya date ikawadia, Engineer Anthony pamoja na mwigizaji maarufu Goldie, na date yao ikawa imeenda poa sana yani. Na moja kwa moja mahusiano kati ya Engineer Anthony na bibie huyu Goldie yakawa yameanza rasmi kabisa. Na bahati nzuri mtoto wa Engineer Anthony Mercy akawa amempokea sana na kumpenda kweli kweli bibie Goldie. Goldie kwa kuwa ni msanii maarufu sana, akawa anapokea, yani ni kama vile usumbufu watu wanapokutana na huyu bibie wanataka kupiga picha naye. Asa hiki kitendo kikawa ni chukizo kwa upande wa Engineer Anthony akawa hapendi. Hawa vijana wakawa yani wamefurahia sana, wamemfurahia sana huyu bibie. Sasa huyu kijana akawa amemwomba Mr. Anthony huyu awapige picha. Mr. Anthony akawa ameona ni kama vile ni dharau. Wakati wote hapa huyu jamaa yuko analalamika kwamba hawa vijana wanamchelewesha. Engineer Anthony akawa amewatukana hawa mashabiki, akamchukua Gold na kuondoka naye. Gold yuko anaongea na meneja wake. Meneja anamwambia Gold kwamba kitendo ambacho amekifanya huyo mwanaume wake kwa kuwatukana mashabiki wa huyu bibie Gold alikosea sana, maana itaharibu brandi yake. Lakini huyu Gold akamwambia meneja wake, ah, alikuwa ananilinda tu, yani analinda himaya yake, ndio maana alikuwa amefanya hivyo. Lakini niliongea naye akasema atajirekebisha, ana wivu tu na mimi. Huyu kijana aliyeingia hapa anaitwa Sam, ni mwigizaji pia. Sasa alivyofika hapa akamwambia mwanaume wako yuko nje anakusubiria. Basi Gold akainuka haraka haraka na akasema ni simu zilikuwa zinalia, alafu hata mimi sisikii kabisa, niliweka silent. Huyu bibie akaondoka haraka haraka kwenda kumuwahi mwanaume wake. Sasa huyu Engineer Anthony akawa amekasirika ile mbaya yani. Haya, huyu mwigizaji akawa amekuja na rafiki yake Sam, pia ni mwigizaji mwenzie, akawa amemtambulisha kwa mwanaume wake, lakini huyu Engineer Tony akawa hataki kabisa kufahamiana na Sam. Wakiwa barabarani sasa, Engineer Anthony akawa analalamika sana na kumwambia huyu bibie hamuheshimu kabisa, amekaa nusu saa nje pale anapiga simu, lakini huyu bibie hapokei. Hiyo ni dharau kubwa sana. Sasa Gold akajielezea kwamba simu yake ilikuwa silent, ndio maana hakusikia simu ikilia. Sasa huyu jamaa akawa anasema ulikuwa kule ndani ukiwa unafanya mambo mabaya na yule Sam, mwanaume ambaye huyu bibi alimtambulisha pale nje. Sasa huyu bibi akawa anajielezea kwamba sio kweli, yule ni rafiki yangu tu. Huyu jamaa akamwambia Gold kwamba ana wivu sana na anampenda sana Gold, kwa hiyo anataka Gold awe wake peke yake. Hivyo huyu jamaa siku hii ya leo alimvisha pete Gold, anataka kumuoa Gold kabisa ili ammiliki. Sasa Anthony yuko jikoni anatafuta chakula, chakula hamna. Akamfata Gold akamuuliza, mbona chakula hamna? Oh, chakula, kwa nini haujapika chakula? Sasa huyu bibi akajielezea kwamba amechoka sana, ndio maana ameshindwa kupika chakula. Lakini huyu jamaa akamwambia, yani unasema umechoka wewe mwanamke, hutaki kunipikia chakula? Engineer Anthony akamwambia Gold, yani unategemea kabisa mimi ni kuoe wewe alafu hunipikii chakula katika uchumba wetu. Sasa nitaoa mwanamke wa namna gani eh? Mwanamke ambaye hawezi hata kunipikia chakula sasa hivi. Basi huyu bibie akambembeleza mwanaume wake na kumwambia amechoka sana, kwa leo waagize tu chakula, alafu kesho na siku zingine atapika. Lakini huyu jamaa akamwambia, yani kabisa sioni ndoa, yani siwezi, yani sioni ndoa kati yetu, yani kwa mambo haya unayoyafanya kabisa, mapema hivi kuna ndoa kweli? Sasa huyu mwanamke alivyosikia hivyo akasema hapana, hapana, ndoa naitaka sana tu. Akainuka na kuelekea jikoni kupika chakula. Asa Injinia Anthony yuko na marafiki zake hapa. Akiwa na marafiki zake anawaambia kwamba yani, nawaeleza ukweli, huyu mwanamke wangu ninamwambia kila siku asijione yeye ni maarufu hana kitu chochote yani mbele yangu mimi. Mimi ndiyo mwanaume na ndiyo mwanaume katika nyumba, asije akaniletea upuuzi pindi nitakapomuoa. Yani anawaambia hivi, nitamfundisha adabu yule mwanamke, nitamfundisha asiletee mambo ya ustaa ustaa hapa. Na hatimaye Engineer Anthony na Gold wakafanikiwa kufunga ndoa. Hivi sasa ni saa 8 usiku na huyu jamaa yuko amelala hapa katika kochi akiwa na hasira sana. Mke wake akawa amerejea nyumbani na huyu jamaa akawa amekasirika sana, akamuuliza mke wake, ulikuwa wapi?
Unarudi nyumbani saa 8 za usiku, mke wa mtu. Asa Gold akajielezea kwamba alikuwa na sini nyingi sana za kushuti leo, hivyo amechoka sana, ndio maana amechelewa. Asa huyu jamaa akasema, wewe ni mke wa mtu, unarudi saa 8 za usiku, alafu unasingizia ulikuwa huko unashuti hizo movie zako. Sasa huyu jamaa akamwambia kwamba mke wake wala haendi kushuti huko, anaenda kufanya mambo ya anasa huko na vitu vya hovyo hovyo. Huyu bibi akawa anajieleza kwamba sio kweli, yeye anaenda tu kufanya kazi, na akamwambia hata hivyo kesho tena atarejea nyumbani saa 8 za usiku kwa sababu ana sini za kushuti usiku za manane. Jambo hili likawa limemkera sana mumewe, na huyu jamaa akasema kabisa haoni kama hii ndoa itadumu, maana huyu mwanamke hamuheshimu kabisa. Anarudije saa 8 za usiku, alafu anasema tena kesho atarudi saa 8 za usiku. Huyu mwanamke hana heshima. Basi huyu jamaa akawa amekasirika sana, na akamwambia ni bora achague moja kati ya yeye au kazi, ni kipi kina umuhimu zaidi? Mwisho wa siku huyu bibi achague moja, kama ni kuacha kazi au kuchagua ndoa. Gold yuko hapa kazini, yuko anashuti movie na mumewe ana wivu sana, akawa ameenda kabisa na yeye hapa yupo anashuhudia kila kitu kinachoendelea. Sasa wakati mke wake yuko anaigiza na Sam, wanaigiza kama wako katika mahusiano. Sasa kuna sini ikawa imefika ya kusogeleana kuelekea kwenye hali ya kukisi. Sasa director akasema cut, na hawa wawili wakawa wamefurahia kwamba wamefanya kazi yao vizuri sana, wakasema twende tukajipongeze. Wakawa wameenda kujipongeza. Huyu jamaa yuko hapa lakini amekasirika sana, na huyu jamaa akawa amerudi nyumbani mapema sana, akawa amemwacha mke wake. Mke wake akawa amerudi akamuuliza, mume wangu, mbona umeniacha na ulisema tutarejea nyumbani pamoja? Hili ni swali kweli la kuniuliza mke wangu, hmm? Kwa nini nimerudi nyumbani na nimekuacha huko? Si nimekuacha uendelee na mambo yako ya hovyo? Akamwambia kabisa kwamba amechukizwa sana na kitendo cha huyu bibie kushuti movie ya namna ile, yani yule Sam yuko anampapasa papasa, yani mke wake anashikwashikwa hovyo. Ni kitendo ambacho kimemkasirisha sana, na akamwambia mimi sielewi kwa nini huyo producer wa hizo movie zako, kwa nini asiwe anakuweka wewe katika sehemu, yani skini za kuigiza kama dada wa kazi, kama mlinzi, kama kibibi, yani we uwe mbibi. Kwa nini anakupa sini za kubusiana busiana, za kusogeana sogeana, yani wewe uwe una papaso papaso tu na wanaume wengine huko? Gold akawa anajitetea na kumwambia mume wake sio yeye ambaye anachagua hizo sini za kuigiza, ni producer ndiye anayefanya hivyo. Lakini Engineer Anthony akawa amekasirika na kumwambia mke wake, yani haoni hii ndoa kama itafika mbali, maana anachukizwa tu kila siku na matendo ya mke wake, na akamwambia siku afanye maamuzi, achague ni kitu gani muhimu kati ya yeye mumewe au maigizo hayo kazi yake ambazo anafanya. Ni asubuhi na mapema, bibi Gold yuko anatafuta funguo, funguo hazioni. Kampigia simu mume wake na kumwambia, mbona umenifungia ndani na ninatafuta funguo sizioni? Nimekufungia ndani kwa sababu sitaki utoke, sitaki utoke uende kufanya tabia zako za ovyo huko, unajifanya unaenda kuigiza, kumbe unaenda kufanya vitu vya ovyo. Mume wangu, hii sio sawa, kuna simu za kushuti leo. Producer nitamwambia nini producer mimi? Hebu mume wangu, hebu acha basi matani, hebu basi usifanye hivyo. Lakini mume wake akamwambia abaki ndani, yaani kwa kuwa ameshindwa kufanya maamuzi ya kuacha hiyo kazi yake, basi atafanya kwa ulazima.
Huku meneja yuko anashautiwa tu na producer, mambo gani hayo rafiki yake anayafanya mpaka sasa hivi hajatokea huyo Gold kuja kushuti movie. Basi meneja akampigia Gold akamuuliza, uko wapi? Mpaka sasa hivi hujafika. Basi bibia Gold akamuelezea rafiki yake kwamba amepoteza funguo ndio maana hajaenda. Sasa mume wake usiku akawa amerudi, akawa anamfokea sana Gold, akamwambia ni upuuzi gani unafanya? Meneja wako ananipigia simu mimi, ananiambia mimi nimekufungia wewe. Sasa huyu Gold akawa anaelezea kwamba sio kweli, amemwambia yule meneja kwamba amepoteza funguo tu. Akasema hawezi kusema kwamba mume wake amemfungia ndani, ni jambo la ajabu sana, hawezi kufanya hivyo. Lakini huyu mwanaume akamwambia mke wake, unaniletea upuuzi, ni wewe mambo yetu ya ndoa unaenda kuyapeleka huko nje, unaenda kumwambia huyo meneja wako, alafu huyo meneja wako mpuuzi amekuja amebadilisha kitasa cha nyumba yangu mimi. Sasa kitendo ambacho kimemkasirisha sana, yani yule meneja huyu bibie Gold alivyomwambia kwamba amepoteza funguo, basi meneja akawa amekuja akabadilisha kitasa na kumfungulia Gold kwenda kushuti movie. Basi hiki kitendo kikaa kimemkasirisha sana huyu jamaa, na akamwambia yani wewe huniheshimu kabisa, huniheshimu. Basi bibie Gold akaamua kujishusha, maana kila siku yeye na mume wake ni kugombana tu. Akamwomba msamaha mume wake na kumwambia hatarudia kumkwaza tena mumewe, chochote mume wake atakachomwambia basi atafanya ili wawe na amani katika ndoa yao. Na huyu jamaa akawa amemsamehe mke wake. Sasa baada ya muda mchache kupita, huyu jamaa akamwamsha mke wake akimwambia kwamba ana mazungumzo muhimu anataka kuongea naye. Akamwambia mke wake, unajua mimi sipendi hivi tunavyogombana, sio kwamba napenda, sipendi kabisa. Kwa hiyo nataka kuanzia sasa hivi niwe meneja wako, niwe na kumanage katika kila kitu. Basi huyu Gold akasema sawa, hamna shida mume wangu, wewe utakuwa meneja wangu. Akasema ndiyo, na ni jambo zuri kwa kuwa umekubali, lakini kuna kitu nimekumbuka. Nimesikia kwamba unajenga ghorofa Abuja, alafu mimi mume wako ni injinia, hujanipa hiyo project mimi kusimamia, ni kwamba unanisalau, huniheshimu, umewapa project watu wengine wafanye hiyo kazi, eh? Kwa kuwa unaniona mimi sina uwezo mkubwa wa kusimamia hilo ghorofa lako, au unajionaje? Yani unanionaje mimi, eh? Unaniona mimi niko chini sana kwako, eh? Gold akamwambia mume wake kwamba hilo ghorofa alikuwa ameshalianza kulijenga hata kabla hajakutana na mumewe. Hivyo hiyo project alikuwa ameshawapa watu wengine, mainjinia wengine wajenge hilo ghorofa na wakawa wamesaini kabisa mkataba, asingeweza kuwafukuza. Lakini huyu jamaa akawa tu anamwambia mke wake, hivi unajiona kwamba wewe una pesa sana kuzidi mimi, eh? Sipi nikwambie, mimi na majumba zaidi ya matatu. Kwa hilo ghorofa lako halina maana, huna pesa wewe, umesikia? Na huo umaarufu wako si chochote, iko kiumaarufu chako tu, lakini wewe pesa hunizidi kabisa, yani wewe mwanamke. Basi bibia huyu akawa anajishusha kwa kila kitu ambacho mume wake anaongea ili afunge kombe mwanaharamu apite. Huyu jamaa akamwambia kwamba binti yangu ataanza kuishi na sisi kwa sababu mama yake anaendekeza sana starehe, hivyo atakaa na sisi hapa kwa sababu tuna nyumba, tumekuwa familia na nimepata mke, kwa hiyo binti yangu ataanza kuishi na sisi hapa. Gold akiwa anaongea na meneja wake, Mercy akawa amekuja na huyu Gold akawa amemtambulisha Mercy kwa meneja wake. Basi wakawa wamesalimiana huyu mtoto pamoja na meneja wa Gold. Huyu Gold akamwambia huyu mtoto awapishe kidogo, ana mazungumzo ya kiutu uzima na meneja. Sasa alivyoondoka tu huyu Gold akamwambia meneja, sio kwa nini siupendi ule mdoli ambao anashikilia Mercy. Kwa nini? Yaani roho yangu haina amani pindi ninapoona ule mdoli. Achana mambo ya kipuuzi bana, eh.
Kwa hiyo ule mdoli kunakuwa kuna majini au kuna mambo ya kishirikina, mambo ya ajabu ajabu bana, achana nayo bana. Goldie na Mercy wakawa wanapendana sana, na huyu mtoto akatokea kumwelewa sana Goldie. Goldie pamoja na mumewe wametoka katika sherehe, na hiyo sherehe ilikuwa ni project ambayo huyu bibie alienda kupewa project mpya, ni dili mpya huyu bibie amepewa, na wakawa wameenda kwenye hiyo sherehe. Sasa huyu jamaa akawa analalamika kwamba walipoenda kwenye hiyo sherehe, yani huyu mke wake akawa anapata attention kubwa sana kuliko hata yeye. Yani huyu bibia yani tafikiri yani ni malkia alipofika kwenye hiyo sherehe. Sasa huyu bibia akawa anasema imekuwa hivyo kwa sababu yeye ni mtu maarufu, akifika katika sehemu basi kila mtu atamshangaa na kila mtu atataka kupiga picha na yeye. Na hata hivyo anamwambia kabisa kwamba alienda pale kwa sababu alikuwa amepewa kazi na project kubwa sana amepewa siku hii ya leo. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu watu kumfurahia na kumpongeza na kutaka kuongea na yeye. Sasa huyu jamaa akamwambia mke wake, sikiliza nikwambie, usiniletee umaarufu wako hapa, wewe si chochote kabisa kwangu, huna maana, huna pesa kuzidi mimi, wewe si chochote kabisa. Goldie akawa tu anamwambia mume wake, kwa nini unapenda kushindana na mimi? Mimi si mshindani wako. Maendeleo yako ni maendeleo yangu na maendeleo yangu mimi ni maendeleo yako. Lakini huyu jamaa hakutaka kusikia hilo, akamwambia hapana, maendeleo yako ni maendeleo yako, maendeleo yangu ni maendeleo yangu. Goldie yuko kitandani na mume wake, amemisi mume wake, lakini katika kumpapasa papasa huyu mwanaume hataki, anamwambia sitaki. Alafu nimekumbuka ile sentensi yako uliyoiongea kwamba mimi nakuchukulia wewe kama mshindani wangu, sijakuelewa, wewe unamiliki nini kunishinda mimi? Mimi nina pesa kuzidi wewe, unasikia? Asa huyu bibi akamwambia mume wake, kwa nini unapenda kuniongelea mimi vibaya hivi? Kwa nini? Asa huyo mumewe sasa akamwambia, sasa wewe hayo maendeleo yako ulionayo si umedangadanga tu, nyie waigizaji tunawajua mna tabia za hovyo tu, ndio maana umepata hayo maendeleo yako. Sasa Goldie akaeleza kwamba maendeleo yake alionayo ni kwa jitihada zake, kufanya kazi kwake kwa bidii, ndio maana amepata hayo maendeleo, amefanikiwa sana, amejenga nyumba ndani ya Nigeria na nje ya nchi. Sasa huyu jamaa akasema, sasa wewe vipi? Nje ya nchi kivipi? Unaelezea hapo Ghana. Sasa Ghana ni nje ya nchi? Yaani ni kama pua na mdomo, afu unasema ni nje ya nchi. Unachekesha sana wewe mwanamke, huna maendeleo yoyote nakwambia. Hayo majumba yako ulioyapata kwa njia ambazo sio halali, yani zisikupumbaze akili, yani kabisa wewe si chochote kabisa. Sasa huyu mwanamke akakasirika, akamwambia mume wake, sikuelewi kabisa mume wangu, unaniongelesha vibaya siku zote, unaongelea vibaya kazi yangu. Sikia nikwambie, kuigiza ni kazi kama kazi zingine. Ninakalili skripti, ninacheka wakati nikiwa na huzuni, niko muda wote. Unaweza ukawa ukiwa na stress, unanitia stress wewe mwanaume, lakini bado naenda kule naigiza kama nina furaha katika maisha yangu. We mwanaume, kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu? Lakini na akamwambia kabisa maendeleo yake aliyonayo ni kwa sababu ya jitihada zake na wala sio kudanga. Sasa huyu mwanaume akamzaba kibao, akampiga huyu mwanamke kwa kumjibisha. Kwa nini amjibishe? Na huyu Mercy akawa anasikia namna ambavyo baba yake anampiga Goldie. Asubuhi ilivyofika, huyu Goldie kwa hasira akaamua kukata nywele zake. Nawaomba sana mtazamaji, msikilizaji wa Sima Swahili Movies, kama bado hujabonyeza alama ya subscribe, naomba kipenzi changu ubonyeze alama ya subscribe. Mercy akawa amemfuata Goldie akamuuliza, kwa nini umekata nywele mama? Hapana, nimekata nywele kwa sababu kuna sini ya kushuti ya kuigiza, natakiwa nisiwe na nywele. Mama, baba ni mbaya, baba anakupiga.
Sasa huyu Gold akamwambia Messi, hapana, usiseme hivyo kuhusu babako. Babako ni mtu mzuri sana, wala sio mbaya, usiseme hivyo kabisa. Leo asubuhi na mapema, Engineer Anthony amemwajiri mwalimu wa tuition ambaye atakuwa anamfundisha Messi nyumbani. Sasa huyu jamaa baada ya kumpiga mke wake, Engineer Anthony akamwambia mke wake aache kuigiza, awe mama wa nyumbani. Sasa huyu mwalimu wa tuition anaitwa Peter. Sasa huyu Gold akamwambia mume wake, mbona unaajiri mwalimu bila hata kunishirikisha? Huyu Engineer Anthony hakutaka kuongea chochote na mke wake, akamwambia mwalimu aanze kazi haraka iwezekanavyo. Na kweli huyu mwalimu akaanza kumfundisha Messi. Sasa Messi akiwa hapa na mwalimu wake akamwambia, mbona hutaki kuongea na mama yangu? Ni kama vile hutaki urafiki na mama yangu. Sasa huyu mwalimu akasema, kwa nini unasema hivyo? Messi akamwambia mwalimu wake, mama yangu hana amani, hana furaha, hana marafiki, yuko tu ndani. Naomba uwe rafiki wa mama yangu. Sasa huyu mwalimu anaogopa, alivyofika tu hapa kutaka shobo na wake za watu, akawa hata kusalimiana vizuri na Gold hakusalimiana naye kabisa, akawa anaogopa, hataki matatizo, amekuja hapa tu kufanya kazi yake. Sasa huyu mtoto akawa analia, akawa anafusi mwalimu wake awe na urafiki na Gold. Sasa Gold akawa amekuja hapa anajiuliza kwa nini huyu mtoto analia. Huyu mtoto akasema mwalimu wangu hataki kuwa rafiki yako. Huyu jamaa akasema basi sawa, nitakuwa rafiki yake, nitakuwa rafiki yake sawa. Basi huyu Gold akamwambia huyu binti yake, usijali sawa, mwalimu wako amekubali kuwa rafiki yangu, sisi ni marafiki sasa. Huyu mtoto akawa ameondoka zake. Gold akamwomba msamaha huyu mwalimu, akamwambia Messi kuna muda anasumbua sana, tusamee bure. Sasa huyu mwalimu wa tuition akamwambia Gold, mimi nilikuwa shabiki yako mkubwa sana, nilikuwa napenda sana kuangalia movie zako. Sasa huyu Gold akasema ulikuwa, akasema yeye ndiyo nilikuwa shabiki yako. Ina maana kwamba sasa hivi huyu bibie baada ya kuacha kuigiza watu wameanza kumsahau. Kwa hiyo ina maana huyu mwalimu sio shabiki yake tena, alikuwa kila siku wasanii wanakuja wapya, hivyo wewe ukiwa ufanyi kazi basi watu wanakusahau. Basi huyu bibie akamfata mume wake na kumuuliza kwa nini umeajiri mwalimu wa tuition na kati mimi niko tu hapa nyumbani, ni mama wa nyumbani, sina kazi za kufanya, naweza kumfundisha Messi vizuri tu. Lakini huyu injinia Anthony akamwambia mke wake, acha basi upuuzi. Sasa wewe utamfundisha nini mwanangu? He, kuigiza? Mimi sitaki mwanangu awe mwigizaji, nataka mwanangu asome. Gold akamwomba mume wake amruhusu basi kufanya kazi, aigize kama zamani, maana anaboreka sana, muda wote yeye tu ni kukaa ndani. Amemkataza hata kuwa na marafiki. Lakini huyu jamaa akamwambia, nimeshakwambia hautaigiza tena, wewe utakuwa mama wa nyumbani. Alafu hawa maproducer wako waache kunisumbua na nipigia pigia tu simu eti nikuruhusu wewe uigize. Yaani nimeshasema wewe hautaigiza tena, wewe ni mke wangu na utakuwa mama wa nyumbani. Sasa huyu mwanamke akawa anasikitika tu, hana namna, amechagua ndoa katika maisha yake, ndoa ambayo imemfanya amebadilika kabisa hadi kimuonekano. Yaani huyu mwanaume amemgeuza huyu mwanamke, amekuwa kama jadu yani. Da, basi bana, leo huyu bibie yuko barabarani. Sasa ameharibikiwa na gari. Sasa huyu mwalimu wa tuition akaa amekuja hapa akamwambia, vipi madam, gari yako imepata shida gani? Acha tu, gari langu limeniharibikia, kila siku linaharibika yani bovu bovu. Sasa akamuuliza fundi, umempigia? Ndiyo, nimempigia, anakuja sasa hivi. Sasa huyu mwalimu akawa ameendelea kubaki hapo. Sasa Gold akamuuliza, unafanya nini hapa? Si ulitakiwa uondoke? Ah, bana, siwezi kukuacha peke yako hapa, si salama. Amna, unaweza kwenda tu. Hapana, hapana, nitabaki hapa na wewe, siwezi kukuacha peke yako hapa.
Sasa baada ya kusimama hapa kwa muda mrefu, Gold akamwambia twende tu tukakae kwenye gari. E, bora umesema, maana nilishaanza kuchoka. Basi wakiwa kwenye gari wakaanza kuongea na kupiga stori tofauti tofauti. Huyu bibi akamuuliza huyu mwalimu alikuwa anaelekea wapi kabla ya kukutana naye. Akamwambia nilikuwa naelekea kwenda kufanya mazoezi ya kuimba. Akamwambia unaimba? E, naimbaga, najiimbia mwenyewe tu, nikifika bafuni wakati naoga naimba. Aha. Basi huyu bibi akasema hata na yeye alikuwaga anaimba, lakini alikuwa anaimba kwenye kwaya na alikuja kufukuzwa kwenye hayo mazoezi ya kwaya baada ya kuchelewa kufika katika mazoezi ya kuimba kwaya, na toka siku hiyo akawa ameacha kabisa kwenda kanisani. Sasa huyu mwalimu akamwambia Gold, kwa nini tusiimbe pamoja? Ni huyu jamaa akawa ameanza kuimba nyimbo ya kuabudu. Huyu bibia naye akajikuta tu na yeye anaanza kusifu na kuabudu. Sasa ni nyakati za usiku, huyu Gold ndo anarudi nyumbani akiwa na huyu mwalimu. Sasa huyu Engineer Anthony akawa ametoka na kutazama mazingira ya nje, alafu akaanza sasa kumwambia huyu mwalimu kwa nini amekuja akiwa ameongozana na mke wake. Huyu mwalimu akajielezea kwamba alimkuta Gold ameharibikiwa na gari barabarani, hivyo alimpatia tu msaada. Basi alivyosema hivyo, Engineer Anthony akamfukuza huyu mwalimu. Alivyomfukuza yule mwalimu, alivyoondoka tu, huyu jamaa akaanza kumshughulikia mkewe na kumpiga kichapo cha kufa mtu, akimtuhumu mke wake alikuwa anafanya mambo machafu na mwalimu huyo wa tuition. Sasa mwalimu wa tuition kumbe hakuwa mbali kabisa, yani aliposikia Gold anapigwa akaja kwa ajili ya kumtetea Gold. Kitendo hiki kilimchukiza sana huyu Engineer Anthony na akamwambia sasa nitakufundisha adabu wewe kijana. Sasa huyu Gold akawa tu anamwambia huyu mwalimu aondoke, akimbie, lakini akawa amechelewa sana, maana huyu Engineer Anthony akawa amerudi akiwa na silaha. Lakini Gold alimzuia mumewe asimuue huyo mwalimu. Katika kumzuia mumewe akawa amedondosha bastola, na hii bastola ikawa imeshikwa na huyu mtoto Messi. Messi akawa anamwambia baba yake aache kumpiga Gold, na huyu mtoto akawa amempiga chuma baba yake mzazi. Ilikuwa ni hatari kweli kweli, kupelekea mpaka Gold kufungwa jela. I say, ndoa hii sio ndoa jamani, ndoa ina majanga hii, hatari kweli kweli. Huyu bibi aliamua kufia ndoani. Sasa yuko hapa jela, rafiki yake meneja wake Grace akawa amemfuata akimuuliza Gold afunguke, ni kitu gani kilitokea, lakini Gold hakutaka kuongea chochote, akihofia akifungua mdomo wake basi yule mtoto atafungwa, na yeye akawa anamlinda sana yule mtoto. Huyu meneja akawa tu anamwambia kwamba mbona mwalimu wa tuition anaongea vitu tofauti, kwamba wewe huhusiki, hujamuua mume wako, hebu ongea basi. Lakini huyu mwanamke hakuongea chochote kabisa. Meneja Grace akiwa nje akapokea simu kutoka kwa mzazi mwenza wa Engineer Anthony. Basi huyu meneja akawa ameenda kuonana naye. Sasa hii ni awareness au kitu ambacho mwanamke unatakiwa ujue pindi ambapo ukikutana na mwanaume ambaye amekwisha zaa na mwanamke huko awali na huyo mwanamke amemuacha huyo mwanaume, basi ujue kwamba huyo mwanaume ana shida. Usiende pupapupa, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda kuzaa na baba tofauti tofauti, huwa wanapenda kung'ang'ania hapo hapo. Ndivyo ilivyokuwa kwa mzazi mwenza wa Engineer Anthony. Anasema kwamba Anthony alikuwa na shida sana ya hasira na wivu wa kupitiliza na pia ni mnyanyasaji, ndio maana aliamua kumwacha. Basi alishangaa sana pindi yule mwigizaji alipojiingiza kwa Engineer Anthony, alimwonea tu huruma, lakini akamwambia ana kitu cha kumsaidia Gold kutoka jela. Sasa akawa ameonyesha kwamba kuna mdoli ambao alimpatia binti yake, kumbe ule mdoli ulikuwa una kamera, ukawa unarekodi matukio yote ambayo yanatokea nyumbani kwa Anthony.
Basi mzazi mwenza wa Anthony akachukua huo ushahidi na kuupeleka polisi, na huu ushahidi ulikuwa ni mzuri sana wa kumweka huru Goldie kuendelea na maisha yake. Mama Messi akauliza, je, mtoto wangu atafungwa? Huyu polisi akasema hapana, hawezi kufungwa. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Goldie akaachiwa huru na kuendelea na maisha yake, na movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga itakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.